BMP TV Professional Update.
Gani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mambo ni yale yale, bado tunaendelea na pigo zetu zile zile. Kuna mic system Mr. Orange au mwanangu ya maeneo fulani hivi amazing sana, tukiwa maeneo ya Zone 14 Stadium. Kwa hiyo mbele yako bimdada fulani hivi tutapiga naye story kidogo kuhusu mechi inayoendelea mpaka saa hizi. Vipi hali?
Poa.
Kama sawaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Mbona userious mwingi sana sister yangu?
Amna, ni hivyo tu.
Uko tu hivyo. Waambie basi watu jina lako vile.
Jina langu naitwa Everina.
Nani?
Everina.
Everina. Ya, asante sana. Vipi tumekukuta maeneo ya huku nani uwanjani mpirani. Vipi? Wewe hivi timu yako ni ipi hapa kweli?
Sishabiki timu yoyote hapo.
Una timu yote? Kwa hiyo umekuja tu kwa sababu nyumbani umekosa kazi au vipi?
Nimekuja tu kupunga upepo basi.
Kupunga tu upepo. Kwa hiyo vipi kwanza mchezo wenyewe wewe unauonaje huu?
Mchezo wenyewe upo tu vizuri, maana wote wamekutana wote.
Hapo ngangari. Au si? Kwa hiyo wewe vipi maono yako kwanza ni yapi kwa michezo haya inayoendelea mpaka sasa hizi?
Siwezi nikajua wala kubahatisha, maana naona wote wako mahiri.
Wako mahiri. Kwa hiyo vipi kwanza wewe unaweza ukatuambia kuwa wewe timu yako ni ipi kwa hapa kwetu?
Bilombe.
Bilombe. Kwa hiyo ni kama vile
Bikia timu hizi Bilombe na Mauzo.
Bilombe na Mauzo. Sasa kwa hiyo kama vile hapa umekuja kama vile kwa uchokozi hivi fulani kwa sababu ya mtani wako yuko hapa.
Hamna, nimekuja tu.
Umekuja tu. Ah, ndio hivyo, tuambie sister yangu, ndio vile umekuja tu kwa sababu kuna mtani wako yuko hapa.
Sina mtani.
Una mtani. Kwa hiyo D1 sio mtani wako. Sio mtani wako kweli. Hivi ukikutana na D1 una nini kwanza cha kutamani kwa sababu ni ligi maana tunaweza tukaongea kuwa ni dabi moja ambayo waga inatikisa kambi kabisa, japokuwa kuna zingine, lakini D1 pamoja na Bilombe ni timu ambazo waga zinatikisa kambi. Kwa hiyo vipi kwako wewe? Hivi una maono gani kuwa kwa mfano mkavuka hapa kwenye hii hatua ya 16, vipi mkakutana nao Bilombe, una nini cha kuona wewe kama shabiki wa D1 wa Bilombe?
Mimi naweza nikapenda tufaulu, maana najua yote itakuwa ni mtanange tu, maana wote maana navyoona hapa.
Kwa hiyo unaona hapa kuwa bado kazi ipo kwenye upande wa D1. Asante sana, sisi tunashukuru kwa muda wako sister yangu.
Asante.
Basi bado tunaendelea na mambo yale yale. Kwa hiyo tuliona sio vyema kumwacha sister wetu naye pia ya tupige naye pia naye mastori kidogo. Vipi hali?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Kibosi.
Eti?
Kibosi.
Yeah.
Kabisa. Naona unatulia hapa kabisa.
Nipo.
Ndio vile tumeukuta maeneo ya uwanjani. Kwa vipi, hii ni tabia yako au ndio vile tu umekuja kwa sababu ni mtanange mkubwa?
Tabia yangu.
Tabia yako. Kwa kwanza turudi nyuma kidogo, unaitwa nani vile sasa?
Cassandra.
Nani?
Cassandra.
Cassandra. Asante sana. Kwa vipi kwa hapa kwetu? Wewe ni mtu ambaye unashabikia timu gani vile?
Bilombe.
Bilombe. Kwa mko nyote hapa hivi kwa sababu ya D1 ivuke afu mkutane nayo si?
Ndio kilichotuleta yeye.
Waleta. Asante sana. Kwa hiyo vipi kwanza wewe mechi hii unaionaje mpaka saa hizi D1 bado inashinda kwa 2-1?
Kwa upande wangu mimi nafurahi.
Unafurahi. Kwa nini ufurahi sasa?
Anafurahi, tunahitaji tukutane nao.
Unahitaji mkutane nao. Kwa wewe huna maono yote yale kuhusu mechi ya leo kabisa, kuhusu hata AB3 labda inaweza ikawa na ushindi ambao unaweza kutoka nayo au ikakomboa goli?
Sina maoni yote maana mimi sijaangalia mechi. Nimefika tu na nimekaa hapa.
Wewe umekaa hapa tu kwa sababu unamsubiri mtani avuke alafu mtinge kwa mbele.
Hilo tu.
Kwa mchezo wako wewe ulimaliza jana. Nafikiri jana mlikuwa kidogo kama vile maji yapo shingoni mpaka kufika 3-2. Kwa vipi AFD kidogo ilitaka ikukabe hivi, lakini kuna sehemu ambayo uliochoropoka. Ulitumia mbinu gani vile?
Hatuna mbinu yoyote. Ni vile tu sisi ni wakubwa.
Ni vile nyinyi ni wakubwa. Lakini tukiangalia kuwa kuna miongo mingi sana ambayo nyinyi huwaga mnakimbia sana AFD.
Kama ipi?
Misimu mingi sana sister yangu. Kwa hivyo kweli unaweza kuongea kuwa nyinyi na Deni watu ambao mnasimamia kambi kabisa?
So sisi na Deni, sisi tu peke yetu.
Nyinyi tu peke yenu. Kwa nini vile?
Kwa maoni yangu mimi.
Kwa maoni yako. Kwa unamchukia AB3 Abeille kiasi hicho kwa sababu ni mtu ambaye alikunyang'anya finali au ndo vile tena ushabiki tu?
Hamna, sio hivyo. Sijaichukia. Mimi nia yangu tu nikutane na D1 basi.
So matokeo ndio hivyo sasa yamebadilika, umekutana na AB3. Kwa hiyo vipi, utakuwa na utabiri gani kuhusu tena yale yaliyopita kwenye ligi ya watoto wadogo wakawanyang'anya vipi?
Hawawezi wakatunyang'anya. Hawawezi tena.
Kwa hiyo sasa hivi mmejipata.
Yeah.
Asante sana. Kauli moja kwa mashabiki wa AB3 Abeille pamoja na mashabiki wa D1.
Kwa AB3 mimi siwezi nikaongea chochote. D1 niwaambie tu tukutane basi.
Kutane tu basi. Kwa hiyo tayari ushakuwa na vision ya kukutana.
Eh.
Asante sana. Kwa hiyo bado tunaendelea na mambo yale yale.
BMP TV Professional Update.